Pasi na uoga, pasi na mashaka, wakati huu tunakuletea tena zile habari zote nyeti na za motomoto zinazoendelea kujili huko online kuhusiana na masuala mazima ya michezo na burudani. Naam, kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hii ni Bongo Matukio TV, mahara sahihi na pekee pa kukuletea wewe shabiki wa soka pamoja na michezo habari zote za ukweli na uhakika kuhusiana na michezo pamoja na burudani yote ya hapa dimbani kwetu. Sasa tunaambiwa kwa Ahmed Ally aliweza kama kumtambia hivi msemaji mwenzake Ali Kamwe kutokana na lile sakata la Feisal Salum Abdallah kuweza kuondoka Yanga na mizozo ile, lakini leo bwana tumeona surprise na jambo zito sana ambalo Ahmed Ally ameweza kulitangaza kupitia kurasa zake za kimitandao ya kijamii. Ukipita kwa upande wa mtandao wa Twitter ama X ambao sasa hivi umekuwa ni mtandao wa majadiliano mazito sana wa michezo na burudani. Watu wamekuwa wakifungua mapeji pamoja na magrupu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaenda sawa na hawapitwi na masuala yote ya michezo. Mengi katika yale yaliyojadiliwa naam, ama kwa siku ya leo ni sakata la mchezaji Fei kuweza kudondoka tena pale Jangwani, na Ahmed Ally ameweza yeye pia kama kuonekana sasa hivi mdomo wake umenyamaza kwa sababu anaona dalili zote za Feisal kuweza kurudi klabuni Jangwani, yani Young Africans. Hili limeweza kuthibitishwa na afisa habari wa timu hiyo Ali Shaban Kamwe kwa kusema kwamba wanamrudisha Feisal Jangwani. Hii yote pia ni kama rasharasha za mwisho mwisho za kuelekea Feisal kuweza kurudi huko. Mbali na hapo, masiku yaliyopita tuliona pia Ahmed Ali pamoja na Ali Kamwe wamekuwa kama wakiweza kuzungumza kwa pamoja hivi na kutupiana komenti za utani wa hapa na pale. Ndani ya komenti hizo kulikuwamo na maneno ambayo yalikuwa na ukweli ndani yake yakionyesha kwamba mchezaji wa Kizanzibari anarejea klabuni hapo. Wekundu wa Msimbazi Simba wamebaki tena midomo wazi kumwacha mchezaji huyo ama kumkosa, kwani nao walikuwa kwenye njia na target kubwa sana ya kuweza kumnasa mchezaji Feisal, lakini ndio hivyo tena tunaona ishara 100% Feisal bwana yeye ni kudondoka tena pale Jangwani kwa ndugu zake wakina Pacome Zouzoua na wengine wakina Mzize pamoja na wakina Max Nzengeli, kwa pamoja watakuwa kikipiga pale klabuni Young Africans. Sasa tambo nyingi sana za afisa habari Ali bin Shabani Kamwe amedai ni kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji wao pendwa kabisa wa siku zote. Binadamu katika masuala mazima ya kuweza kupishana kauli ni mambo ambayo yapo. Haijalishi namna gani ambavyo waliweza kupishana, lakini nia thabiti na wanajua Feisal bado ana mapenzi mazito na timu ya Young Africans, na ndiyo maana yeye mwenyewe ndiye alikuwa chanzo cha kutaka kurejea klabuni hapo kabla ya klabu kuweza kumtaka na kumvutavuta. Tuliona baadhi ya posti za mitandao, baadhi ya mashabiki na wadau wakiweza kuishi kwamba Feisal ni vyema tu akageuka klabuni hapo Jangwani na kuendelea kuungana na wenzake kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inazidi kufika mbali na kuipa thamani zaidi ya vile ambavyo watu wamekuwa wakichukulia. Kwa upande mwingine tena tunaweza tukasema timu ya Young Africans sasa hivi imejipata na ndo timu bora na ndo timu namba 1 sasa hivi kwa nyumbani Tanzania. Maneno haya sio kwamba nasema ni kwa kutunga tu kichwani, isipokuwa nazungumza fakti kulingana na vile ambavyo mambo yalivyo, kwa sababu timu ya Yanga ina mifumo thabiti. Ukiangalia namna ambavyo mwalimu wao wa soka, yani hapa namzungumzia Gamondi, kocha la kimataifa kama jina ambalo mashabiki wamempatia, ni kocha ambaye yuko na mipango mingi, ana mifumo pamoja na siri nzito sana ya mafanikio kwa timu ya Young Africa. Yanga imekuwa sasa hivi yapata kama mwaka hivi inafanya vizuri mno.
Gamondi ni miongoni mwa makocha ambao waliopewa tuzo za kipekee, tuzo za heshima. Tangia alipokuja Yanga, kikosi cha Young Africans kimeweza kufumika na kuonekana ni kikosi mojawapo hatari zaidi. Watu wengine wameenda mbali na kudai kwamba huenda hata timu ya taifa ya Tanzania ni Taifa Stars ingekuwa ndo kuchagua kwamba imetolekea nafasi Simba na Yanga, ipi ingekuwa ni timu ya taifa, basi wadau wote wamesema wangedondosha kura kwa klabu ya Yanga kwa jinsi ambavyo inafanya vizuri na namna ambavyo mashabiki wameipa uaminifu mkubwa mno, tofauti na vile ambavyo masiku yaliyopita yalikuwa timu hizo hazi na heshima kubwa na kuheshimika zaidi. Lakini bado tunaendelea kufuatilia zaidi na kuona kwa ukaribu ni nini ambacho walimu hawa ama makocha hawa wanaendelea kukifanya, kwa sababu timu kufanya vizuri hapa nyumbani sio sababu pekee ya kuweza kujipa kichwa na kuota mapembe na kujisifia, bali inatakiwa twende tukashindane zaidi kimataifa na tuziweze kuzipiku na kuzishinda timu za kimataifa zaidi huko, ili tuweze kuwa na kujisifu kwenye ukweli zaidi ndani yake. Sio tu tunajisifu kwa hapa nyumbani, lakini pia inatakiwa tujisifie kweli kweli tukienda hata huko kwenye mataifa ya watu katika kuangalizia namna moja ama namna nyingine ya masoka pamoja na michezo, ili kuona jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakiishi kwenye soka. Lakini pia soka ni kujifunza, na ndio maana hata timu ya Young Africans iliamua kulipa mishahara makocha wazuri kama vile Gamondi. Alichukuliwa kocha huyu na kuletwa pale nyumbani Tanzania ama Jangwani aweze kufanya kazi vilivyo, na matokeo yake yameonekana kwa vile ambavyo timu inazidi kufanya vizuri, ndio tunaona namna ambavyo uwekezaji kumbe unalipa. Waswahili hupenda kusema biashara ni matangazo. Sasa matangazo yenyewe kiukweli hapa yamelipa. Tunaona jinsi ambavyo Gamondi anaendelea kuihakikishia kwamba timu ya Yanga inaendelea kukaza na kuzidi kupambana ili iweze kutunza heshima ya timu, lakini pia maslahi ya watu binafsi pamoja na familia zao yaweze kupatikana, kwa sababu tunajua wapo mabilionea waliowekeza pesa humo ili kutaka kupata faida na fidia zaidi. Hivyo basi timu inapofanya vizuri, basi ni wakati mzuri wa watu kuweza kufanya matangazo yao, lakini pia na kuweza kuingiza pesa nyingi kutokana na vile ambavyo maisha yanazidi kusonga mbele katika masuala mazima ya burudani, michezo na biashara.